Kidagaa Kimemwozea, ukurasa wa 28. Lakini hatimaye alikuwa mwalimu tu wa shule ya upili. Na lau asingekuwa na wanaomjua wenye satua, asingalikuwa hata na ualimu huo. Mambo yake yalikuwa taibu hadi alipoanza kuabudu mungu mwingine kwa himdi na twaa. Pombe ilikuwa mungu wake na ulevi ndiyo ibada aliyoipenda kwa dhati ya moyo. Alikuwa mumunye aliyeharibikia ukubwani. Akasahau dhima yake ya umma, akazembea na kuwa na mahudhurio mabaya kazini. Alipovuliwa mbereko, hakuvuliwa akesha, maana zimu ilikujualo halikuli ukakwisha. Akapewa ualimu wa kufutia machozi asije akadamiria kuliko alivyokuwa. Hata hivyo, jina lake lilizidi kuwanda ndani na nje ya Tomoko, hasa kutokana na kuchapishwa kwa kitabu chake Kidagaa Kimemwozea. Kitabu hicho kilitetemesha ulimwengu wa waandishi na ubunifu wake bora. Na kama ilivyo kawaida, watu walijikuna vichwa sana kwa maswali kumhusu mwandishi. Je, alisoma hadi shule ya upili au chuo kikuu ama masomo ya shule ya msingi yalimtosha? Kasomea nchini Tomoko au ughaibuni? Anafanya kazi gani mbali na kuandika kazi za ubunifu? Alilelewa na wazazi wake au wazazi wa kupanga? Hufunga wakati wa mfumo wa Ramadhani au kesha kanisani? Kaoa, katalikiana au ni kapera? Ana mkono wa birika au ni karimu? Nini falsafa yake ya maisha? Nini nadharia inayomwandisi katika uandishi wake? Anatetea ubepari au ujamaa au ukomunisti? Au anaamini kuelekeza hatua ya mwanadamu hakumo ndani ya uwezo wa mwanadamu, kwamba ufumbuzi wa masaibu na malimwengu sharti utoke kwenye ulimwengu mwingine, sio huu wetu? Wasomaji wengi walitaka kujua haya yote ilimradi kung'amua kilichochochea hamu au kariha ya kukitunga kitabu chenye mvuto wa namna yake. Maelezo machache nyuma ya jalada hayakutosha kukata kiu ya wasomaji wapekuzi kumwelewa mwandishi wao kimbelembele au kinyumenyume. Nyumbani kwake Majisifu katika eneo la shule ya upili ya Nasaba Bora palikuwa na makochi, vibweta na kabati na kila aina ya samani ya kupendeza. Kadhalika alikuwa na vyombo vya kisasa vya tafrija kama vile redio kaseti, runinga, video, CD chaja na kadhalika. Katika jiko palikuwa na jokofu lililojazwa chupa za vileo anuai si Tusker, si vodka, si Pilsner, si Kilimanjaro, si Castle, si Heineken na Guinness, licha ya kwamba mwenyewe Mwalimu Majisifu akipenda kunywa pombe haramu vibandani. Jokofu pia lilikuwa na vinywaji visivyolevya kama soda ya Fanta na Coca-Cola kwa wale ambao kama alivyodai Mwalimu Majisifu walikuwa zumbukuku, ulimwengu uko huku. Vinywaji vilivyokuwa katika jirafu hilo vilikuwa vikizizima kwa baridi. Nyumbani hapo palikuwa pia na jiko la gesi lililoivisha vyakula vitamu vyororo vilivyowekwa kwenye makaango na sufuria yenye thamani kubwa. Mwalimu Majisifu hakuwa mgumba wala mkewe Dora hakuwa tasa, lakini walijiona wazazi wa laana. Mwalimu Majisifu hasa ndivyo alivyoamini. Walikuwa na watoto wanne, mapacha wale wawili Wachanga na watoto wengine wawili, mvulana na msichana. Msichana alikuwa na umri wa miaka 17, naye kamzidi mvulana kwa mwaka mmoja. Hawa wawili wakubwa waliwapa Majisifu na Dora dhiki nyingi kuwatunza. Walitoka udenda mdomoni mfululizo na kwenda haja zote kubwa na ndogo katika nguo zao. Vijakazi walioajiriwa kuwatunza walihitaji kujikaza kisabuni. Mtu kuwatunza watoto wa jinsi hiyo kunataka moyo. Lakini Imani hakujikaza tu kisabuni, alikuwa na imani na ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuwaona na kuwatendea watoto hao kama binadamu. Watoto hawa wa Mwalimu Majisifu hawakufaidi uhondo wa redio, kaseti wala runinga na video na CD chaja alizokuwa nazo baba yao. Hawakufahamu lolote. Hawakujua hata wao nani, wanatoka wapi na wanaenda wapi. Hili ndilo lililomsononesha Mwalimu Majisifu. Kwa nini yeye ndiye aliyetupiwa watoto waliokuwa hasa kiporo cha uumbaji? Kwani yeye alikosa kosa gani ambalo halina msamaha hata astahili adhabu kadri ile? Alimuonea kila mzazi husuda, kutia ndani kaka yake Mtemi na Sababora. Aliwahusudu wote. Akamchukia mkewe pia kwa kumzalia masimbi hayo. Lazima mwanamke huyu kafanya madhambi huko kwao alikotokea, ndio maana kanizalia mashata haya ya binadamu. Mwanamke mjalaana asiyejua kuzaa wana, ila kunikopolea masimbi na mashata tu. Kwa takriban miaka 15 akapania kutozaa tena, iwapo kuzaa huko ni kuzaa watoto wasiojimudu kwa lolote. Kwa miaka 15 kalala chumba tofauti na mkewe potelea pote. Ila baridi ilimzidi wakati mmoja akalegeza kidogo kamba ya vikwazo vyake vya kidiplomasia. Ndipo iliposadifu kwamba Dora akapata himila tena, na alipozaa akazaa mapacha. Hawa nao walizaliwa bila uwezo wa kutembea. Mwalimu Majisifu akataka kuwatupa majini, lakini Dora akamzuia kwa bembelezi laini. Mtoto ni mtoto hata likiwa bonge la nyama. Mtu hupata ajaliwalo, si alitakalo. Basi akakubali dhima iliyomkera moyoni na kumfikirisha mno. Nitawalea hawa kama kwa kuuma meno. Akajirudi mwenyewe. Alipokuja Imani na ombi la kazi, alipokelewa kwa mawili na matatu. Kwa yakini alikuwa amefika wakati mwafaka kabisa. Naye Imani aliwapenda watoto wale wote walemavu kwa dhati na kuvunja rekodi kwa wema aliowatendea na staha aliyowastahi. Waama watu wachache sana walipata kujua kwamba Mwalimu Majisifu aliwalilia ngoa wazazi wengine. Aliwaonea gere kwa kupata kile ambacho yeye hakupata. Aliona katika maisha yake pengo ambalo sifa za uandishi zisingeweza kuliziba kwa vyovyote vile. Imani alikuwa baadhi ya wachache hawa waliojua siri za Upenuni, wala hawakuwa radhi kuzisimulia njiani. Asingejua dhama na kupata utumishi wa nyumbani kwa Mwalimu Majisifu. Kibanda alimoishi Sasa yule Amani kilizungukwa na ua wa mabua ya matete. Kilikuwa na paa la nyasi na kuta zilizokandikwa udongo. Sakafu ya vibonde vibonde ilitandalizwa samadi ya ng'ombe. Mlango wa vipande vya madebe, dirisha la katoni. Bawaba tatu zilizoushikilia mlango zimeundwa toka kwa gurudumu la gari. Ndani mlikuwa na majifya matatu pembeni na uchaga wa kuni zilizofunikwa masizi. Mlikuwamo sufuria mbili na sahani tatu bapa pamoja na viti viwili vya kukunja. Alilala kwenye kitanda chake cha teremka tukaze. Alipolala alijigubika gubigubi blanketi lake fupi lenye mianya tele lililomlazimu kujikunja kama upinde. Amani alikuwa kapera, hajaoa bado, lakini hakuishi peke yake vile vile, ingawa haimaanishi kwamba hakuhisi upweke na kitwea. Alikuwa na rafiki zake wa daima, yaani jeshi kubwa la mijipanya. Mijipanya hiyo ilikatalia pale licha ya juhudi zake nyingi kuiondoa. Mradi ilimgandia kibandani kama kupe katika mkia wa ng'ombe. Hata asubuhi moja alipoamka alikuta kang'atwa shavuni kidogo na marafiki zake panya walipokoseshwa usingizi na kuumizwa na pua na harufu ya kipande cha kichwa cha kuku alichokuwa amekila usiku wa kuamkia asubuhi hiyo. Mla naye huliwa zamu yake ifikapo. Amani alikuwa katundika mkoba wake mweusi kwenye msumari uliopigiliwa ukutani. Humu mulikuwa na picha ya amu yake Yusufu, picha ambayo hakutaka kumwonyesha mtu yeyote, hata Imani. Alipenda kuitoa mle ndani usiku na kuitazama kwa mwangaza hafifu wa kibatari akiwa peke yake na kufikiria juu ya nasaba yake. Baba yake Amani aitwaye Chichiri Hamadi yasemekana kauawa na mwanawe mwenyewe Yusufu ambaye sasa yupo jela kafungwa maisha. Lakini sasa Amani anajua kwamba hilo la amu yake kuua ni uongo. Anaelewa fika kwamba babu Chichiri Hamadi alikuwa na shamba kubwa huko Sokomoko alilopokonywa na mtu ambaye ndiye aliyemua hasa. Na mtu huyu kwa vile alikuwa na uwezo mkubwa alipanga hila kumua babu na vile vile kumsingizia amu Yusufu kuwa ndiye kaua. Babu alikuwa na watoto wawili tu, yaani hayati babake Amani na amu Yusufu. Masikini baba mtu kajifia kwa maradhi kabla ya mauaji ya babu. Baada ya mauaji ya babu, Yusufu alifungwa jela kwa masingizio. Amani aliyekuwa mtoto wa pekee alihamia Ulitima na mamake mjane alikokulia na kulelewa. La, mama mtu hakuwa mkwasi wa kutajika, bali pia hakuwa masikini mwenye hali ya mkunga akijikuna hutoka unga. Alikuwa wa sitara, hasumbuki wa mbili havai moja. Ndivyo alivyobaki hadi alipofariki kwa ajali ya barabarani Amani alipokuwa na umri wa miaka 20. Amani adhukurupo mamake mzazi, machozi humdondoka, akitumainia kwamba mambo yakimtengenea yakawa taibu ataandika mswada mzima wa kitabu kuhusu mamake.
Maskini hakupata nafasi ya kuhudhuria mazishi. Alikuwa anakula kalenda kama amu yake Yusufu kwa kosa ambalo hakulitenda. Hili humkereketa maini si haba. Pili, alijifia akiwa anaitikadi kwamba shemejie, yaani amu Yusufu, kamua baba mkwe wake Chichiri Hamadi, jambo ambalo Amani sasa anajua fika halikuwa kweli. Usiku mmoja humo kibandani alimoishi Amani alizidiwa na jakamoyo, akapandisha ile hamu, akautumia mwangaza wa taa yake ya kibaharuri kutunga shairi fupi kwa heshima ya mama yake. Mkono umeniacha mwanao kidakidaki, jitimai imechacha, amani sifarijiki, tahisi lau machicha, thamani sithaminiki, masikini kutwa kucha, natamani kufariki. Tukutane kuko huko ulivyonipenda mama, lolote kuniridhia, ukajisimamia wima, peke yako kanilea, hayo yote yamekoma, mkiwa najilia, machozi kikombe tele. Alfajiri kuu Amani alikuwa yumo katika lepe zito la usingizi. Mavune ya kutwa iliyotangulia yalimwacha yu hoi katabarika si kidogo. Usingizi ulimparamia kwa nguvu akalala fo, wala hakujipindua kwenye kitanda chake cha teremka tukaze mpaka alfajiri. Alikuwa akisona misono mikubwa alipozindushwa ghafla na sauti ya kitoto kichanga. Akazinduka, akatega sikio kwa makini. Kitoto hicho kiliendelea kulia ng'aa ng'aa ng'aa. Akalirusha kando blanketi lake kuukuu na kunyanyuka. Kilio cha kitoto kile bila shaka kilitokea pale nje karibu na mlango wake ulioundwa kwa kuunganisha mabati ya debe. Aliingiwa na mtapo, akapapasa papasa na kuitwaa kaptura yake ya kaki iliyokuwa kwenye kiti cha kukunja, akaivaa marshi marshi na kuufungua mlango uliokomelewa kwa msumari mrefu uliopindwa. Alipoutoa mguu wake wa kwanza nje, nusura akikanyage kitoto kilichokuwa kinapiga usiahi mkubwa. Kilikuwa kitoto kichanga ambacho hakijamaliza hata siku moja tangu kuzaliwa. Kulikuwapo mbalamwezi. Amani aliweza kuona mbali zaidi ya ule ua wa mabua ya matete uliozingira maskani yake kimaskini. Hapakuwa na isimu ya mtu mwingine. Akatekewa asijue afanyeje. Akili zilimduru, akasimama pale mlangoni tutwe, kinywa wazi kama ambaye alikuwa kafumwa ghafla. Moyo ulirindima kwa rindimo la kumbwaya na la msondo. Hiki kitoto kimekujaje hapa? Kimeletwa na mjalaana gani?
Kwa nini kimeletwa na kuwekwa mlangoni pangu? Kwa nini? Maswali yalilewalewa katika akili yake kwa mpororo usiokatika. Alikionea kite kitoto kile kichanga, akakiokota huku mikono yatetemeka na kuingia nacho kibandani. Kikanyamaza jii. Kilikuwa kitoto cheusi kivulana chenye siha nzuri na miguu ya matege. Aliyekileta mlangoni pa Amani alikiacha pale uchi katika kibaridi shadidi ya alfajiri. Naye ni nani hasa? Ni nani aliyekileta kitoto hiki masikini? Au ni kina nani? Ndani ya kibanda Amani alikifunika blanketi lake kuukuu na kuanza kukichuchia kidogo. Kikafumba macho na kulala. Akakilaza kitandani na mwenyewe kujilaza pembeni mwa kitoto kile kilipoanza kuforota taratibu. Amani alizama zii katika bahari ya Luja. Alipiga darubini nyumba na kukumbukia rafiki yake wa utotoni Fau. Fau alikuwa rafiki yake wa uta na upote siku za utotoni. Wazee wake Fau walikuwa na nafasi ya hali. Babaye Fau alikuwa meneja wa benki mjini Ulitima. Mama yake alikuwa mwalimu wa historia katika shule ya upili. Aidha walikuwa na hiki na kile ndani ya na nje ya eneo la Ulitima. Amani na Fau walicheza kandanda, majificho na karata pamoja utotoni. Halafu wakaondokeana kwa miaka mingi na huyo rafiki yake. Amani aliwahi kuzuru wazee wake Fau siku kadha baada ya kutoka jela, jela iliyomkosesha mazishi ya mama yake mzazi. Alipata mabadiliko makubwa. Fau alikuwa akenda Uingereza kusomea hisabati katika chuo kikuu kimojawapo. Walikuwa pamoja katika shule ya msingi huko Ulitima. Fau hakuwa zuzu darasani aliyeshindwa kuunga moja na moja kupata mbili, ila wazazi wake hawakumwamini sana kimasomo, au tuseme hawakutaka kubahatisha. Mtihani wa shule ya msingi hakuufanya, alifanyiwa. Akafaulu kwa ufanisi mkubwa, akaitwa shule ya sekondari maarufu zaidi Ulitima. Fau kwa kutiliwa pondo na wazee wake alithibitisha sifa ya Tomoko kuwa taifa la wakwepuzi wa kila kitu, hawajui kubagua cha kuiba. Amani alijiunga na shule ya sekondari ya kitaifa mjini Songoa kwa kuibuka miongoni mwa wanafunzi bora Tomoko nzima kwa jasho lake mwenyewe. Fau akachechemea na kuyumbayumba masomoni hadi alipofanyiwa tena mtihani wa shule ya sekondari. Matokeo yalipotangazwa wote walikuwa wameushinda mtihani. Amani kwa jasho lake mwenyewe, Fau kwa kufanyiwa. Wakiwa wote wanasubiri kwenda chuo kikuu, wakapata ajira ya muda kama walimu wasiohitimu wa shule sekondari ya Kinondani kwao Ulitima. Hapo ndipo Fau alipojigeuza paka kulinda kitoweo. Akashindwa kujizuia kumpenda msichana mmoja mwanafunzi. Hakujidhibiti kama ipasavyo kila mwalimu bora. Naye binti ya wa mtu mwenyewe katarajia kukanyaga miba bila viatu na kutegemea hatadungwa hata mwiba mmoja. Amani sitahamaki Fau ameondoka Tomoko kwenda kusomea ughaibuni kwa msaada wa serikali uliodhamiriwa watoto wa mahawinde. Amani aliporejea kwa akina Fau baada ya kifungo chake, alikutana na mama yake Fau, msichana mmoja mnene mweusi pi na aliyekuwa akazaa mtoto ingawa hajaolewa hata chuo kimoja. Mtoto mwenyewe kakua kimgomba, mnazi unakawia.
Alikuwa sasa shule ya bweni kwenye darasa la nane. Yadaiwa kuwa dadaye mtu karingwa na mtoto wa waziri wa mifugo wa wanyama wa Tomoko. Wazee wao wenye nafasi ya hali walikuwa wamesafiri ng'ambo Uingereza kwenda kumwona mtoto wao Fau. Basi walipokuwa kwenye mazungumzo ndipo kilipoingia barazani kivulana kimoja kidogo cha umri wa miaka 5-6 hivi. "Hiki nacho ni cha nani?" aliuliza Amani. "Cha Fau. Cha Fau," dadake Fau akajibu huku anamkonyezea Amani jicho.
Huoni vile kuna mshabaha kati yao kama shilingi kwa ya pili?
Asubuhi hiyo kibandani mwake Sokomoko, Amani akadhukuru jinsi alivyopigwa na kibuhuti kukiona kitoto cha Fau ulitima. Akakumbukia jinsi yule banati alivyoendelea kusimulia mambo yaliyokuwa yamejiri tangu Amani kuondokeana na sahibu wake Fau.
Mtoto huyu kaletwa na wazazi wa msichana huyo mwanafunzi ambaye Fau alimpenda,
aliendelea dada mtu.
Wakafoka na kudai kuwa Fau aliwaharibia binti kwa kumringa. Fau alipowaona wanakuja akatokea dirishani na kutokomea. Mama alipothubutu kupatana nao walitaka kupasuka kwa hasira. Hawakutaka suluhu wala kusafiana nia. Walichokitaka ni kumwacha yule mtoto. Wakamweka sakafuni katika nyumba hii pale,
akaashiria kwa kidole,
na kuondoka bila kwaheri. Haukupita muda mrefu Fau akapokea barua ya kwenda kusomea Uingereza. Akaenda na kutuachia mimi na mama mtoto huyu kumlea. Alipoletwa alikuwa mdogo sana, pengine na mwezi mmoja hivi. Nilidhani atajifia.
Amani alipokuwa kibandani na kitoto kile asichokijua wavile wake, aliwaza sana. Alitunga na kutungua huku makisio na magezo ya kila aina yakimpitikia kichwani. Ukurasa wa 38.